Hakuna kama AA, hakuna kama AA, hakuna kama AA. Tuko pamoja na nani?
Inshallah ni mmoja, ni mmoja Nyali wewe.
Vijana wa Leisure eneo bunge la Nyali wamepania kufanya mageuzi katika kiti cha ubunge wa Nyali kwa kumuunga mkono mwaniaji wa kiti hicho Abdulswamad Ali. Vijana hao kutoka maskani ya Tanga Beach wamesema kwa muda eneo hilo limeachwa nyuma kimaendeleo na viongozi waliopita.
Aliyofanya yeye hakuna mbunge ambaye ashawahi kutufanyia, japo ni kidogo kwa watu wanavyoona, lakini ni kikubwa kwa matendo, kwa sababu sisi mtaa wetu hakuna anayetujua kusema kweli. Tukisema tukija kwenye historia ni mtu mmoja na alikuwa ni kansela Amiri Toya, hatuwezi msahau. Huyo ndo mtu ambaye alikuwa atujua kwa jua na mvua. Naye amefuata mkumbo huo huo na ile kasi aliyokuja nayo, Mungu amjalie azidi kuzidisha hiyo kasi. Sisi tumeamua kwa kauli moja, Tanga Beach sisi tuko na AA. Tuko na AA. Tuko na
AA. Sisi kwa niaba ya vijana tunasema asante na tuko nyuma yako, tutashikana na wewe inshallah mpaka tamati. Thank you so much. Na riski ambayo kwamba Allah amekujalia kufungua mwadhini, Mwenyezi Mungu inshallah akupe thawabu zake inshallah za dunia, na tuko pamoja na wewe.
Nasema shukrani sana bwana AA na vikubali viti vyote. Nasema shukrani sana, tuko pamoja na wewe kwa kila hali.
Wameyazungumza haya walipotangamana na Abdulswamad Ali katika mpango wa iftari mtaani uliodhaminiwa na kiongozi huyo. Abdulswamad ameahidi kuunga mkono vijana ili waweze kujiendeleza. Wakati huo huo amewakabidhi viti ambavyo waliviomba kwa muda mrefu.
Nimefurahi kujumuika na ndugu zetu wa Tanga Beach ambao nilikutana nao karibu miaka 2 iliyopita, na hapa imekuwa kama nyumbani kwangu. Na moja katika hizo wakati ambazo nimekuwa nikipitia, waliniomba kama naweza kuwasaidia na viti, kwa sababu ni beza ambayo huwa wanakaa kila wakati na saa zingine wanakosa sehemu za kukalia. Na nikawapa ahadi kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitawaletea viti, na kama Waswahili wanavyosema ahadi ya deni ni kulipa. Na leo alhamdulillah imefika ndio hiyo siku ya kulipa, na pia zaidi ya kulipa hiyo deni ni tumetangamana pamoja kama ndugu, tukafungua madhini pamoja na kushirikiana na kuwa kama familia moja ambayo tumekuwa kama familia moja kwa muda mrefu. Kwa hivyo mimi ni kuhand over hivi viti kwa chama ndugu yetu ambaye kila wakati ambaye nilikuwa nikichelewa anatumana, anasema mwambie atuletee viti vyetu. Na alhamdulillah pia nashukuru kwa support yenu, na naomba tuzidi kushikana hivi hivi, tuendelee kujengana katika imani na pia katika siasa, hiyo safari ambayo tunaendelea nayo.
Farida Ali nikiripotia runinga An-Nisaa, Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.